Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu katika dakika 30 za Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed na tuanze Mshikemshike wetu kwa kuiangazia Taifa Stars. Nikwambie, golikipa wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Juma Pondamali ameonyesha matumaini makubwa sana kwa kikosi cha Taifa Stars kuelekea katika mechi ya marudiano ya kufuzu CHAN dhidi ya Somalia inayotarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho kutwa Jumamosi. Kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa hapa hapa jijini Dar es Salaam, Stars iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Somalia.
Kwa hiyo mechi ile mwalimu alikuwa na plani yake kwamba plani A lazima tushinde, lakini wale jamaa wakaja na plani B, wao kuja kudefend. Compact inakuwa inasumbua sana kupenetrate kwa sababu mnakuta wako wengi. Sasa ile pale nadhani afya ya kwanza itusumbua. Sasa vitu fuata ile goli. Wale wakataka kujaribu kuja sana, lakini baadaye wanakuja haraka sana na kurudi nyuma. Sasa nadhani watakuja nao na plani yao kutaka kuja mechi washinde, na watataka kufunguka kwa sababu si kweli kama watakuja moja kwa moja wawe tu wanataka compact kama mwanzo, ila watataka kushambulia mapema sisi wengine wapate goli. Kwa sisi kwamba bahati nzuri mwalimu ekawaona na anavyojua mimi desturi za walimu, au walimu wa national team, bahati nzuri nilikaa nao, hata yeye huyu Pose nishawahi kukaa naye, nilikuwa national team na coach makipa kipindi kile, najua wanakuwa na program zao tatu. Moja anakwenda kuiongelea kwamba ile jinsi gani hao jamaa vitusumbua wanaifanyia kazi mazoezini. Mbili, wanakuwa wanachukua ile video ya ile game wanaionyesha, mnakuwa wakati mshakula usiku kama saa 2 mnaitizama kabla ya kwenda kulala. Sasa mimi naamini kabisa kwamba atakuja na plani nyingine kutaka lazima kushinda, sio kupaki. Mimi najua kabisa national team watakuja katika speed kuhakikisha kwamba lazima washinde. Na tukifanya speed namna hiyo, mimi naamini kwa sababu mpira unaugawa vipindi vitatu. Kuna 15 ya kwanza, 15 ya pili, 15 ya tatu, unapata 45. Sasa yule mwalimu najua tu wataka 15 ya mwanzo wafanye counter attack kutafuta goli la mapema. Najua hicho kitu kitafanyika kwa sababu walimu wao nimekaa nao, walimu wakubwa wakubwa, na wajua zile plani zao wanavyotaka kufanya. Kwa hivyo cha kikubwa mimi nategemea kabisa kwamba mechi wanaweza wakashinda vile vile. Kwa sababu gani? Watalazimisha. Lakini tu mpira ni mpira, wasije tena wale Somalia wakaanza kupata wao bao, watatutesa sana. Lakini advantage ya timu kufanya vizuri, mimi na 100% kwamba timu itashambulia na sasa tunaweza kupata bao.
Ni Juma Pondamali maarufu zaidi kwa jina la Mensa, kipa wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania lakini pia timu ya soka ya Yanga. Kuelekea katika mchezo huo, ni kwambie mashabiki wa soka mkoani Manyara wamesema timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ina nafasi kubwa ya kusonga mbele katika harakati za kufuzu fainali za CHAN mwakani kutokana na kuwa na kikosi bora, huku wakiitakia heri timu hiyo katika mchezo wa marudiano dhidi ya Somalia Jumamosi hii. Mwenzetu Helen Kawiche kutoka huko Manyara ana taarifa zaidi.
Tuna hakika kabisa tutaenda kuongeza pointi na hatimaye basi katika hitimisho la mechi zinazokuja tutaweza kutoka washindi kwa timu yetu ya taifa ya hapa Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kabisa ushindi ni wa kwetu.
Kabisa kwamba timu yetu ya taifa ni timu nzuri na tutashinda dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, kwa sababu ukiangalia hata kikosi ambacho amekiita mwalimu Kim Poulsen kina wachezaji ambao wana uzoefu, wameshacheza katika vilabu vikubwa kwa maana ya michuano mikubwa ya kimataifa. Ukiangalia wachezaji kama kina Faisal hawana chochote ambacho nakiogopa. Ukiangalia wachezaji kama wakina George Mpole ambaye amekuwa top scorer katika ligi yetu yupo pale. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, siwezi kuwabeza Somalia moja kwa moja, lakini bado naiona kabisa Taifa Stars na nafasi kubwa ya kupata ushindi katika mchezo huo na tukazidi kupata nafasi ya kusonga mbele zaidi.
Kwa timu yetu ni wadhaifu tu, yani ni watu wadogo sana, kwa hiyo tunatarajia kuwapiga bao 3-0 kwa 0 kabisa. Kwa hiyo yani wasihi wa Tanzania tujitokeze kwenda kuitia moyo timu yetu siku ya mechi ili iweze kuwa na nguvu madhubuti kwa ajili ya kuwatwanga Somalia. Asante.
Kwanza vijana walioteuliwa katika timu hii ya taifa ni wale wafungaji bora wa kipindi kilichokwisha kwenye ligi yetu kuu, wapo kwenye timu ya taifa. Hiyo sasa hiyo inatupa hamasa kwamba lazima mchezo tutaushinda na pointi tatu zingine tutazibeba.
Tukiachana Taifa Stars, ni kuambie mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League na kombe la shirikisho la Azam Sports Dar es Salaam Young Africans wameendelea na maandalizi ya msimu mpya kwenye viwanja vya Avic Town vilivyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, ikiwa imesalia wiki moja tu kabla ya kuelekea katika kilele cha tamasha la siku ya wananchi. Nyota wa timu hiyo Denis Nkane amezungumza machache kuhusiana na maandalizi ya kikosi hicho.
Hapa Avic Town, kambi ya Young Africans, kwa leo mazoezi yamekamilika na zaidi yalikuwa ni kwenye kuchezea mpira, ukiachilia mbali yale ya awali ya kutengeneza mwili. Na kwenye kuchezea mpira mchezaji ambaye ameonekana zaidi ni Denis Nkane, sababu na wachezaji wengine wa kigeni, lakini kwa wachezaji wa nyumbani ni Denis Nkane. Nkane, kambi inakwenda vipi?
Kwanza kabisa kambi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kambi inaendelea vizuri. Sisi kama wachezaji tunapata muda mzuri wa kupumzika, lakini pia tunapata muda mzuri wa kuchezea mpira na kufanya mazoezi mengine ya fitness na tactic. Kwa hiyo binafsi kambi inaendelea vizuri.
Wote tunafahamu safari yako kutoka Biashara United mpaka Young Africans na performance yako na biashara kimataifa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia wewe kuwepo hapa. Unahisi msimu ujao unakwenda kuifanyia nini Young Africans ambacho hukukifanya hapo awali?
Kwa msimu ujao kwanza kabisa naamini kama mchezaji na deni kubwa la kufanya vizuri, kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika mashindano ya ndani na nje ya nchi. Binafsi mimi kama mchezaji najiamini, nimejiandaa kuhakikisha kwamba naenda kufanya vizuri.
Okay, mataji matatu ni kitu kinachowezekana msimu ujao?
Ya mataji matatu ni kitu ambacho kinawezekana, lakini pia naamini kama kuna vikombe vingine ambavyo vitaongezeka pia tunaweza kuvichukua.
Niambie kuhusu wachezaji wa kigeni kina Aziz Ki, kina Gael Bigirimana ambao wewe umekuwa nao karibu, unajaribu kujifunza kitu gani pengine kutoka kwao?
Kwanza Bigirimana na Azizi na wengine wote ambao wamekuja ni wachezaji ambao wamechezea level za juu zaidi ukizingatia na profile ambayo nilikuwa nao mimi. Kwa hiyo kuwa nao karibu au kuwa nao katika kikosi mimi kama mchezaji ni kitu ambacho najivunia.
Vile ambavyo alikuwa akizungumzwa kwenye namna ya kugusa mipira ndivyo ambavyo umeona?
Hawa watu ni hatari sana. Lakini naamini muda utaongea zaidi, nisiongee, lakini na muda utaongea zaidi. Tanzania wote wataona, wana Yanga watafurahi zaidi, naamini hilo.
Nakushukuru sana Nkane na kila laheri.
Tupo pamoja. Shukrani.
Hai, nimezungumza na Wonder Kid Denis Nkane. Siku hizi kambini wenzake wanamuita a boy from Buza. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana profile kubwa kwa aina ya timu ambao wanachezea na anatarajia pengine kufanya makubwa hapo baadaye kwa mujibu wa mazungumzo yake. Mazoezi kwa leo yamekamilika hapa na bado anasubiri wachezaji watatu, Bernard Morrison, Yannick Bangala, wakiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasubiriwa hapo, lakini kwa ukubwa wa namna yake tunasubiri kuona mazoezi yatakayofuata atakuwa akiangalia nini zaidi na namna ambavyo wanajitengeneza kuelekea tarehe 13 kabla ya ligi kuanza tarehe 17. Mimi ni Hashim Ibwe, Azam Sports.
Shukran sana Hashim Ibwe kutoka hapo Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam. Nikwambie wakati huo huo mabingwa hao jioni ya leo wamezindua jezi rasmi za mashindano kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano ya ndani na kimataifa katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Mbunifu rasmi wa jezi za Yanga, Sheria Ngowi, ameelezea maana ya vitu vilivyopo ndani ya jezi hizo tatu.
Jezi hizi ni mwendelezo wa story ambayo tunatokea jezi za zamani kuja kwenye jezi hizi, na sisi kama bunifu ni watu wa masimulizi, kwamba kila kitu tunachokitengeneza lazima kiwe kina historia nyuma yake, ili hata wapenzi wetu, mashabiki wetu wanaponunua kitu wanunue kitu ambacho wanajua thamani yake. Tukianza na jezi ya home kit, hii jezi ni jezi ambayo tumeiunda kwa kutumia mfumo wa iconic monuments ambazo zinapatikana nchini kote Tanzania. Kama ukikumbuka home kit ya zamani tulikuwa tumeweka watu na tulikuwa tunaonesha wananchi. Sasa hii ya sasa hivi tunaonyesha monument zote zinapopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Kama nitavyowaonyesha, hizi monument zinapatikana katika miji yote na hizi monument zinawakilisha miji, mikoa ndani ya nchi yetu. Kama mnavyoona, hizi ni iconics ambazo zinapatikana Tanzania: Kilimanjaro, Ngome Kongwe, Soko la Kariakoo, Arusha Declaration Monument, Nyerere Square ambayo iko Dodoma, PPPF Commercial Complex, Kigamboni Bridge, Bismarck Rock ambayo iko Mwanza. Na hii ndo pattern yenyewe inapoenda kushonwa ili uweze kupata picha rasmi ya jezi jinsi ilivyo. Hapo tuna stitch hiyo jezi, na hizi ni zile monument sasa zinakuja katika mchoro ambazo utaona zinaapia Dhumuni letu sisi ni kwenda katika klabu bingwa. Kwa hiyo tumetumia mfumo huu wa kuelezea mazuri na vivutio vyote vinavyopatikana katika nchi yetu. Na kama klabu namba 1 Tanzania na yenye thamani kubwa, hili ni jambo la kwanza ambalo linastahili kuwa nalo.
Kabla ya Sheria Ngowi kuzungumza katika uzinduzi huo, rais wa Yanga alitangulia, naye si mwingine isipokuwa ni mhandisi Hersi Saidi. Amesema lengo la klabu hiyo ni kuwa na jezi zenye ubora wa juu ambazo zilikuwa zinakosekana nchini kwa muda mrefu.
Kwetu sisi kwanza tunafanya kitu kikubwa sana. Bahati nzuri discussion hii nilianza kuifanya mwaka jana nikiwa bado sijawa rais wa klabu ya Young Africans. Wakati huo nilikuwa pia nikihudumu katika level ya sponsor kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambayo ndio wamepewa mamlaka actually ya kutengeneza jezi. Na nini ambacho tunakwenda kukitengeneza? Tunakwenda kutengeneza standard ya jezi ambayo miaka yote imekuwa ikikosekana. Tuna elevate quality, tuna elevate standard, lakini bila kusahau tunakwenda kutengeneza story fupi nyuma ya jezi.
Kama ambavyo msimu uliopita tulisikia
Tulikuwa jezi ya mwaka jana ilikuwa na sababu transformation, kulikuwa kuna jezi inamaanisha mabadiliko ambayo yamekwenda kufanikiwa, lakini
kabisa, mnakwenda kimataifa.
Bado tuna taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, tuna taarifa kuhusiana na Azam FC, lakini tuna taarifa kuhusiana na vitasa, na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Usiondoke. Karibu tena mwanamichezo mwenzangu katika Mshikemshike Viwanjani unaounguruma kutoka hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa timu ya Azam FC Abdihamid Moalin ameonyesha kuridhishwa na kiwango kikubwa sana kilichoonyeshwa na mchezaji wake chipukizi na si mwingine isipokuwa ni Twalib Mohamed, na amesema kwamba huenda muda si mrefu mchezaji huyo atapata nafasi ya kuitumikia timu ya wakubwa. Mohamed Mohamed mwenzetu huyu yuko kule nchini Misri katika jiji la El Gouna, anakuja na taarifa zaidi.
Baada ya wiki moja kumalizika hapa katika mji wa El Gouna nchini Misri ambapo Azam FC imekuja kuweka kambi, tumebahatika kuzungumza na kocha kuelezea moja ya kitu kikubwa na kwa nini ameamua kumchagua mchezaji mmoja kutoka katika timu ya Under 20 kuja naye hapa katika kempu kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Mchezaji mwenyewe ni Twalib Mohamed Nuru Kinda ambaye amemaliza kucheza katika mashindano ya Under 20 akiwa nahodha na amefanya vizuri. Tumsikilize Abdul Hamid Moalin ni vipi anamuelezea mchezaji huyo.
Talib is an exceptional young player. I think he's, for me, to be honest, for his age, it's just
Twalibu ni kinda wa kipekee, nadhani kwangu mimi kwa umri wake yuko vizuri na anaweza kuwa mtulivu.
mind-boggling what he's able to do at his age and how he's able to control his tempo, his spatial awareness, his understanding of the game.
Anaelewa mchezo, kwa kuona umri wake yuko vizuri.
For his age, it's just beyond.
Nitafurahi kuona anaendelea hivyo.
So I'm very happy to take him along.
Mazoezi yake ni mazuri.
I think he's training with us very well, and I honestly can see him playing at the first team very soon.
Nitafurahi kumuona akicheza timu kubwa hivi karibuni.
Lakini kwa upande wa Twalib Mohamed, yeye amepokeaje swala hilo la kuchaguliwa na kuja kushiriki katika pre-season hii ambayo inaendelea hapa Misri?
Ni jambo kubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni hatua moja kubwa sana niliyopiga. Kwanza nilikuwa na pressure sana, lakini nilipopata nafasi ya kuanza, niliposikia kwamba jina langu limetoka kwenye lineup, pressure na kwanza na mwenyewe nikajishangaa, pressure yote ilikata, na mablaza wengine waliniamini wakawa wananipa hope kwamba naweza nicheze, wale wana miguu miwili na mimi na miguu miwili, nicheze kama kawaida.
Tukiachana na Azam FC, bado tunasalia hapo hapo Misri ambako mchezaji mkongwe zaidi ndani ya kikosi cha Simba Jonas Gerard Mkude ambaye amedumu katika klabu hiyo kwa miaka zaidi ya 12 sasa, leo hii amezungumzia ujio wa kocha mpya wa timu hiyo Zoran Maki.
Na umepita vipindi na makocha wengi sana katika kucheza kwako Simba, na mna kocha mwingine msimu huu, na sasa mko katika maandalizi ya pre-season. Unamwonaje kocha mpya?
Mimi nashukuru kwanza, cha kwanza kusema kwamba tumepata mtu kama mzazi, niseme hivyo. Ni mzazi kwa sababu mwisho wa siku bado hatujakaa muda mrefu sana, lakini kuna vitu ambavyo ukiviona unajua kabisa kama ninapoelekea ni sehemu fulani. Tumepata mtu ambaye ni kama mzazi, ni mwalimu lakini pia kama mzazi. Nina imani kabisa kwa ushirikiano wa wachezaji, viongozi, hata mashabiki waliokuwepo. Sasa tuweke vitu vingine pembeni. Kwa kocha alivyokuja, nadhani CV yake kila mtu anaifahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa ni kumpa, tuseme ni kumpa umoja, tuseme umoja na ushirikiano mkubwa kuweza kufanya Kufikia kwa hatua ambayo makubaliano yake na viongozi waliyafanya, lakini pia na sisi kama wachezaji tuweze kumfikisha sehemu ambayo yeye pia anahitaji kufika, na sio yeye tu, hata kwa wachezaji ambao tunahitaji kufika sehemu hiyo.
Na neno moja kwa Tanzania kwa Simba Day tarehe 8.
Nadhani ni siku muhimu sana, ni siku ya furaha siku zote ambayo inakuwa ni tamasha kubwa sana kwa Tanzania la kufanyika. Kwa wanasimba wote, siwezi kusema kauli yangu, siwezi kusema kwamba wote mje, hapana. Huwezi kumjua mtu siku hiyo akakutwa na kitu gani, au huwezi kujua mtu mwingine anatamani kuja lakini uwezo wake ni mdogo wa kuweza kumfikisha pale ambapo siku ya tamasha. Yote mwenye uwezo na najua na mapenzi na timu yake, Mungu kamamsha vizuri, basi asisite kuja kushangilia Simba yake na kuipa support. Lengo letu ni moja na imani tutafika.
Kamati ya maandalizi ya mbio za korosho zinazotarajiwa kufanyika Jumamosi hii mkoani Mtwara imesema washiriki zaidi ya 1200 tayari wameshajiandikisha kati ya washiriki 1500 waliokuwa wakitarajiwa kushiriki mbio hizo, huku maandalizi yote yakiwa yamekamilika. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mbio hizo. John Kasembe kutoka huko Mtwara ana taarifa zaidi.
Ni mbio za kwanza kufanyika na kuandaliwa na bodi ya korosho nchini. Kaimu meneja wa bodi hiyo ametaja matarajio ya mbio hizo, wakati mwenyekiti wa maandalizi ameeleza malengo yake.
Tukio hili la Korosho Marathon ni la kipekee katika historia kwa maana ya kwamba ndio marathon ya kwanza kufanyika katika mkoa wa Mtwara. Na zaidi kuwa ni marathon ya kwanza kufanyika katika Mtwara, lakini marathon hii ndio ambayo imeweza itakuwa na washindi wengi zaidi na tumeweka zawadi ambazo ni kubwa kulinganisha na marathon zingine zote.
La Korosho Marathon kwanza ni kufanya kazi ya hisani ambapo tunatarajia kuchangia vikundi vya ubanguaji ambavyo vinabangua kiasi kubwa cha korosho ambazo sisi tunazitumia hapa nchini. Lakini pamoja na hayo ni kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo katika mikoa yetu ya kusini sambamba na fursa zilizopo katika uwekezaji katika zao la korosho.
Kufanikiwa kwa mbio hizo, baadhi ya taasisi zilizojitokeza zimeeleza nia yao ya kuchangia mbio hizo.
Nafahamu lengo kuu la Korosho Marathon ni kuwasapoti hawa wabanguaji wadogo wadogo wa korosho. Kwa hivyo shirika limeona lirejeshe kile ambacho kinakipata huku kusini.
Tukitoka katika riadha hivi sasa tuelekee katika vitasa. Mabondia Suleiman Kidunda wa Tanzania na Eric Shimanga Katompa wa DR Congo wametambiana kuelekea pambano lao la usiku wa kisasi litakalofanyika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma kesho kutwa Jumamosi.
Toa wasiwasi tu wa Tanzania wenzangu kwamba Wakongo kuongea ni kawaida yao. Umeona? Kwa hiyo msijali. Msema kweli tasemeka pale katika ulingo. Mimi tu napenda kuwatoa wasiwasi, msio na wasiwasi, mimi bondia lenu niko vizuri. Tuombe Mungu Jumamosi tarehe 30 tukutane ulingoni, tasema kweli. Unaona Wakongo unajua bwana kwa kuongea. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mimi sina maneno mengi ya kuongea.
Merci, je ne pouvais pas
Siwezi kusema sana, naweza kusema asante Rais wa Tanzania, mama yetu. Asante sana. Namshukuru kila mtu hapa Songea na Tanzania. Pia namshukuru Promota Semunyu kwa kutosahau utamaduni wa watu hapa Songea ambao wanafahamu kila kitu hapa Songea. Nasema asante kwa kila mtu hapa.
Nao mashabiki wa ngumi mkoani Lindi wamesema ni wakati wa Suleiman Kidunda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kuibuka na ushindi dhidi ya Shimanga Katompa.
Kidunda yani lazima mpige mtu yani. Lazima piga ua yani hapa atoki, haiwezekani. Yani Kidunda mimi namkubali. Asiyemkubali Kidunda yeye ni mchawi. Yaani mimi nakwambia hivyo, uhalisia ndio huo. Yaani ameenda raundi nyingi, raundi 4. 4 anakaa chini, hainuki tena.
Sasa Katompa ajiandae vizuri, ajue kama huku anakutana na chuma. Na hiki chuma sio kwamba atakiweza. Maana mara ya kwanza walipigana kidogo ikawa mambo fulani yakatokea ile wakagairisha. Hii mara ya pili bwana Katompa ajiandae anakutana na mwanamume nani? Bwana Kidunda.
Usiku wa deni hauchelewi. Usiku wa deni hauchelewi kwisha. Wanasema, na kwa kweli tulikuwa na hamu kubwa, na mimi na washabiki wengine wote walikuwa na hamu kubwa sana kuona pambano hili linafanyika, hasa ukizingatia pambano la kwanza hakupatikana mshindi. Songea kule ndio machinjio yake, uwanja wa Majimaji. Asipoangalia atarudishwa na machela, atarudishwa kwenye sanduku kurudi Kongo.
Nao mashabiki wa ndondi mkoani Morogoro pia wamesema bondia Mtanzania Suleiman Kidunda ana nafasi kubwa ya kushinda pambano lake dhidi ya Shimanga Katompa kutoka DRC Jumamosi hii.
Mimi binafsi kama mpenzi wa Mchezo hii ya ngumi nampa support sana ndugu yetu Selemani Kidunda kwa sababu najua kabisa ataenda kushinda. Yule jamaa Mkongo hawezi kutusumbua. Kidunda yuko vizuri, siku yote tunamuelewa, ngumi zake anapiga za kutosha. Kwa hiyo mnategemea mapema sana aenda kumkalisha yule mshikaji. Kongo, tunajua Kongo ngumi hawezi, au sio? Wale wana muziki, au sio? Wazee wa sebeni, sisi watu kazi babu, umeona kana kujichubua. Sisi ngumi jua kozi kokoto ndio asili yetu sisi babu. 90% bendera ya jua Tanzania wote. Manake wa Tanzania sisi tunapenda sana michezo. Kwa hiyo hilo tunaomba support na Mungu atusimamie. Ushindi ubaki Tanzania. Atompa na Kidunda amina.
Mechi ya Super Cup kuashiria ufunguzi wa msimu mpya wa ligi ya Bundesliga itachezwa kesho kutwa Jumamosi kati ya RB Leipzig dhidi ya Bayern Munich. Mchambuzi wetu Ayubu Hinjo ametoa tathmini yake kuelekea katika mchezo huo.
Ni ufunguzi wa msimu mpya wa Bundesliga na hilo limekuwa likionyesha kwamba ligi kuu ya Ujerumani ni moja ya ligi bora duniani, na ufunguzi wake kumekuwa na mchezo wa Super Cup ambao mara nyingi tunasema ngao ya jamii, ambao huzikutanisha bingwa wa ligi kuu ambaye ni Bayern Munich, lakini pia bingwa wa DFB Pokal ambaye kwa msimu uliopita alikuwa ni RB Leipzig aliyemfunga Freiburg kwa mikwaju ya penalty. Hapo ndio inafanya mchezo huu kwenda kuwa na hamasa kubwa sana, kwenda kuwa na hamasa kubwa kutokana na timu hizo mbili kuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini
Niazime maneno ya shabiki wa ndondi kutoka pale Mtwara, Ahmed Mmo, aliyesema usiku wa deni haukawii kukucha. Mshikemshike Viwanjani unatamatika hivi, na nikwambie kwamba Jumamosi itakuwa bab kubwa. Kwa shilingi 23,000 tu utakuwa una uwezo wa kutazama chaneli zote za sports kutoka hapa Azam TV na utaweza kuona kila kitu tulichokuwekea hapa mubashara kabisa. Jina langu ni Moses Mohamed na itamatisha hivyo Mshikemshike Viwanjani. Tuonane tena kesho tukiwa na wachambuzi wetu hapa hapa Azam Sports.